Oye! Kwa jina naitwa Josephine Wage, ni diwani wa viti maalum kutoka kata ya Nanasifu, wilaya ya Kinondoni.
Niseme kwa jina naitwa Grace Betwel Mkumbwa, diwani wa viti maalum wilaya ya Kinondoni, ambaye mmenipa nafasi mdogo wenu, dada yenu, mkatupa ridhaa. Leo hii tumekuja kwenu. Agenda kubwa kusikia changamoto kutoka kwenu akina mama na pia kupata changamoto ya mikopo. Ningejua hapa ningekutana na mama maendeleo wa kata, sema naona mama maendeleo wa kata simuoni, sijui yupo.
Mkubwa, kama alivyosema mwenzangu, sisi leo tumekuja kwa ajili ya kuwasikiliza nyinyi tu. Yale tutakayoweza kuyajibu tutayajibu, yale tunayoweza kuona kwamba muda huu wa leo tunaweza kuyafanyia kazi tutayafanyia, yale tunayostahili kuyabeba na kuyapeleka sehemu husika tutayapeleka. Hivyo tuko tayari kuwasikiliza ndugu zetu, na lolote lile msiwe wasiri, kwa sababu mlituamini na ndio maana tulisema mkitupa nafasi tutarudi kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi tuweze kutimiza ahadi yetu. Na ndio maana leo mnatuona tuko hapa katika ile ahadi tuliyoahidi kwamba tutarudi ili tuweze kujua changamoto zenu na tujue jinsi gani tunawasaidia katika kutatua changamoto hizo.
Maana pia tunaangalia na uhai wa jumuiya yetu ambayo imetupa ridhaa hadi leo tuko hapa na tuko manispaa. Sasa tutaanza na huko, au kuna yoyote atakayenyosha mkono mwenye changamoto yoyote ile atuambie, hususan masuala ya mikopo, mmekwama wapi?
Kwa jina naitwa Tatu Salumu Mwami, ni katibu wa UWT kutoka Msisiri A. Mimi nilikuwa na maoni au mawazo au sijui maswali, silifahamu vizuri, ila nitapoliuliza naona mtalijua. Sisi kilio chetu kikubwa wana Msisiri, tuna masikitiko ya bwawani. Tulitegemea barabara ya Kanazi inawekwa mifereji, nyumba zimebomolewa, mpaka sasa hivi zoezi lile limesimama. Na sisi huku Msisiri A mtaa wa Guta walitegemea pia waweke mifereji, mpaka sasa hivi papo kimya, na muda huu mafuriko yanakuja. Tulitoka sisi kwenda kwa wananchi ambao wanaishi bwawani, tuliwaahidi mwaka huu tutaweka mifereji mtaa wa Kanazi na mtaa wa Guta, lakini hili zoezi mpaka sasa hivi limesimama, hatujui hatima yake itakuwaje. Naomba mtusaidie.
Asalamu alaykum. Mimi naitwa Amina Shini. Kero yangu iko kwenye mikopo. Tumechukua mikopo mara tatu. Sasa tunachukua mkopo mara ya nne, lakini toka mwezi wa pili. Mwezi wa pili tumemaliza. Tumejaza fomu mwezi wa tatu, tarehe 3 mwezi wa tatu tumejaza fomu. Mpaka leo hii hatujapata mkopo. Kikundi chetu kinaitwa Imani. Hatuelewi kuna matatizo gani. Ukienda ngoja ngoja, ukienda ngoja ngoja. Hatujui kama kuna matatizo gani, lakini walipaji wazuri sana. Hatujadaiwa, hatujaulizwa.
Naitwa Zainabu Ali, mjumbe Msisiri B. Ni mwanakikundi wa Imani Women Group kutoka Msisiri B. Tuliwahi kupata mkopo wa kwanza ambao tumeumaliza 2020 mwezi wa tatu, mkopo wa shilingi bilioni 1. Tukajaza fomu tangu hiyo mwezi wa tatu, kwenye tarehe 23 tumerudisha, tulitembelewa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata mkopo. Kwa hiyo ikifika mwezi wa tatu tuna miaka miwili tunasubiri, na kila siku tunafuatilia, tunaomba subiri, subiri, subiri. Wiki mbili hizi zote namtembelea afisa maendeleo, anasema tutakuja kuwaona, tutakuja, tutawaita, tutawaita, siku zinazidi kwenda. Tuna miaka miwili ya kusubiri kasoro miezi, hatujapata mkopo unaofuata. Hatukuwahi kulaza hata wiki moja, tulimaliza rejesho kwa wakati. Kwa hiyo hiyo inakatisha tamaa. Tuliambiwa wanaodaiwa kwenye kikao cha hadhara cha wananchi majina yao yote yataorodheshwa, hayajaorodheshwa mpaka leo. Tatizo nini?
Kikundi chenu kinaitwaje?
Imani Women Group kutoka Msisiri B.
Mbona inajirudia sasa?
Ni vikundi tofauti, ndio maana ya kwetu pale ina Imani Women Group, jina la usajili.
Na hawa imani
Mimi niliomba mkopo miaka 3 iliyopita. Baada ya kuomba mkopo, Tukaambiwa mtapewa, mtapewa, mtapewa. Baadaye nikafuatilia, wakaniambia kwamba tuliwapigia simu hamkupatikana. Nikamwambia sio kweli. Tulienda pale kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa kata,
Uliomba shilingi ngapi?
tuliomba 500,000
Mkiwa watu watano.
tukiwa watu watano. Katika kundi letu mmoja aliomba 300,000, sisi wanne tuliomba 550,000, lakini hatujawahi kupewa mpaka sasa hivi. Tukaambiwa hivi imeshakuwa ya siku nyingi, kwa hiyo badilisheni mjaze fomu tena upya. Na kufungua account sasa hivi sio tena DCB ila ni CRDB. Tumefungua tena CRDB, lakini na sasa hivi imeshapita miezi 6. Kundi letu linaitwa Basabi, hatujawahi kupata huo mkopo.
Chama cha Mapinduzi. Mimi naitwa Kidawa Mbegu. Mimi nilikuwa na changamoto au lebo kero za wazee. Mara nyingi kama mimi ni mhudumu walio katika mazingira hatarishi, nakuta wazee wengi wananilalamikia kwamba hawana bima ya wazee na pia hawajui bima wala maana ya kuna kadi ya msamaha wa wazee. Kwa hiyo mimi kero zangu kwenye matibabu ya wazee. Asante.
Naomba kuuliza au naomba nitoe oni kwamba kipindi ambapo tunapokuwa tunatafuta kura huwa tuangalii mwanamke huyu ni yukoje, huyu anatoka wapi. Kwa hiyo mimi naomba niwasemee walemavu, si tu wanawake, lakini kipindi cha uchaguzi huwa tunawatafuta sana, tunawapitia katika maeneo yao, lakini tukishamaliza uchaguzi wetu, tukishapata kura, hamna ambaye hata siku moja anasema kwamba wawapitie katika maeneo yao, at least hata kupata kuwashukuru. Sasa kwenye maeneo kama haya inapokuwa mkutano, hiyo ni hoja ya pili, kwamba kwenye mikutano wengi wa walemavu ni watu wako maisha ya chini sana, hali yao ni duni kutokana na kwamba utendaji wao ni kama tunavyojua, utendaji wao hauko sawa tuseme. Kwa hiyo anapokuja eneo kama hili, kwa mfano mimi huwa najitahidi kuwapitia, umeona, unawapitia katika jamani, kuna kikao cha CCM kama ni, lakini sasa wanakuwa wengi hawatokei kwa sababu ya kwamba wanalalamika nini, hawapewi, hawathaminiwi. Kitu ambacho mimi najaribu kuelezea kwamba sio kwamba hamthaminiwi, lakini tuwe, naomba madiwani, waheshimiwa madiwani, muwafikishie kwamba tunakumbushia tu mnapowaita watu kama wale, aidha watafutiwe usafiri ili waweze kufika eneo husika. Si kwamba hawana nini, hawataki kushiriki, lakini mara nyingi wanashindwa kuhudhuria kutokana na usafiri.
Kwanza mimi naipongeza Mwananyamala. Kuna watu mmepata, mmejirudia mpaka mara tatu mara nne. Kuna makata mengine tumeenda hata mara moja watu hawajapata. Songoro oye! Hii yote kwa sababu ya diwani amewapambania, mnajirudia mpaka mara tatu mara nne. Mama, mimi nikujibu tu kwa ufupi kiutaratibu wa hela za halmashauri, sababu zile sio hela zinatoka serikali kuu, ni za kwetu za mapato ya ndani ya manispaa ya Kinondoni. Mpaka hapo umepandishwa kutoka kwenye 200,000, 500,000, umefika 700,000, 800,000, utakwenda kwenye milioni. Kwa sababu kuanzia milioni 15 na kuendelea wanatoa kwenye vikundi vyenye mradi mkubwa, aidha wa kuku, ufugaji mkubwa, aidha mnafuga samaki na kadhalika na kadhalika, ujasiriamali ule mkubwa. Ndio wakija wakikagua kikundi chenu wanaweza wakakupa hiyo hela uliyoomba mama. Lakini unavyokwenda hivyo na unarejesha vizuri na umepewa mara nne, kikundi kinachokuja watawapeni milioni 5, milioni milioni. Tengenezeni sasa kikundi chenu, mweke ujasiriamali mkubwa ili wakija wakawakagua na mnalipa vizuri. Mimi nawapongeza kwanza kwa kulipa vizuri, kwa sababu mnapochelewesha, mnapoacha kulipa mnakwamisha wenzenu wasipewe. Hii hela sio ya bure, ni hela ya serikali.
Mifereji na tunazipeleka kwa mheshimiwa diwani kwa utekelezaji zaidi. Lakini nitaka tu niwasihi jambo moja. Mwenyekiti wa UWT na katibu wa UWT, saidieni sana kuwasimamia wakina mama kuweza kupata hii mikopo, na muweze kufanya hata kisemina kwa ajili ya hii swala, mkamwita mama maendeleo akae na kina mama Waweze kuwafanyia sana semina swala la mikopo, kwa sababu mikopo sio lazima mtu ukope upate kikundi kipate milioni 1. Hapana, mnaweza mkakaa vikundi sasa hivi wamerudisha vya watu 5, watu 10, mkabuna miradi mkapata hata milioni 50, kwa sababu kama mjakaa wenyewe mkabuni mradi hamwezi kupata hela tu kasema kuwa mnaomba milioni 2 ya kugawana laki mbili mbili au milioni 1. Wenyewe hamjajua mkipata hii hela mnaenda kuifanyia nini. Kwa hiyo inatakiwa kabla nyie hamjafikia hatua ya kusema tunataka mkopo, mnatakiwa mkae chini muangalie tunataka tupate mkopo, huo mkopo tunaenda kuufanyia nini tukipata hizo hela. Kwa hiyo mnatakiwa mkae chini muunde kikundi chenu na watu wenu wote mliokopo pale, kila mtu awe mwaminifu kwa mwenzie. Muangalie mnataka mfanye mradi gani, kwa sababu kuna kata wamepewa magari wanawake, kuna kata wamepewa milioni 200 wanawake wanafanya kazi ya wamepewa gari la taka, wanafanya kazi ya kuzoa taka pamoja na kufagia barabara. Kwa nini nyie Mwananyamala mshinde? Lakini kuna kata wanawake wamepewa kwa ajili ya kutengeneza kuku, kuchakata mayai yale na mambo mengine. Kwa nini nyie mshinde? Kwa hiyo nyie wenyewe mnaweza mkakaa mkabuni mradi wenu, aidha kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni, kutengeneza kitu chochote ambacho mnajua sisi tukipewa hii hela tunaweza tukatengeneza kitu kitatuingizia hela katika kikundi chetu. Lakini hata mwenyewe afisa maendeleo wa wilaya wa kata mkiomba nyinyi milioni 30, akiona hiki kitu mpo stress nacho, hawezi kukataa kwa nyima, na halmashauri inatoa kwa mama, ila tu muangalie vitu vyenu mnavyoomba viwe nyie wenyewe kama ni kikundi muwe mmejitosheleza.
Maana ndio maana unakuta wanawake wengi wamechoshwa na mkopo huu wa halmashauri kwa ajili ya hizi changamoto, nenda rudi. Kama alivyosema mama yangu pale, mpaka viatu vinaisha upande mmoja kwa ajili ya kutembea, kuzungushwa. Kiukweli inasikitisha sana sana, na inapelekea mpaka wanawake wanaingia kwenye taasisi binafsi, wanakopa mikopo yenye riba kubwa. Uongo kweli? Hapa watu wanakopa asa, wanakopa blaki, wanakopa makopo kila sehemu. Lakini cha kushangaza kule wanakwenda kukopa wanalipa vizuri na wala hawasumbuliwi. Ukiomba asubuhi saa 7 umepewa. Uongo ndugu zangu? Tunakwama wapi? Na mikopo hii fedha Mheshimiwa Rais ameitoa kwa wingi kwa wanawake. Kiukweli niseme tu, Mungu alijua ni kwa sababu gani tuliamua kufanya hii ziara. Sisi tumelipokea na tuahidi kwamba tutakwenda kulifanyia kazi, na mpaka hapa sasa tayari kuna ambayo mambo tumeanza kuyaweka sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT tumempa jukumu hili na ameanza kulifanyia kazi muda huu. Niende kwa dada yangu pale ambao alikuwa ameongelea walemavu. Dada yangu, walemavu tunawapenda sana na ni sehemu ambayo tunaijali sana katika jamii, kwa maana mchango wao tunautambua. Umeongea kwa hisia kubwa sana kwamba wanatumika katika uchaguzi, lakini ukiisha wanakuwa hawathaminiki. Mimi niombe, naamini jambo hili wako wengi ambao tunawathamini kwa kiwango kikubwa sana. Yawezekana kuna mmoja ama wawili waliosahaulika, lakini hili ni jambo ambalo linarekebishika. Tukuahidi tu, sisi katika mkakati wetu kama madiwani wa viti maalum tulipanga kuwa na semina rasmi ya kutembelea walemavu tu, ili kwamba na wao tuweze kusikiliza changamoto zao, ili tujue na sisi kama madiwani wa viti maalum tunawasaidiaje. Kwa hiyo ndugu yangu, nikushukuru sana, umetukumbusha jambo ambalo na sisi tulikuwa tumeliweka kwenye vichwa vyetu, lakini umefanya vizuri kulikumbushia ili kwamba na sisi tuweze kuwajulisha kwamba sehemu hii ya walemavu na sisi tunaiheshimu na tunatambua sana mchango wao.
Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaomba utuahirishie kikao. Asanteni sana.
Kina mama